Karibuni sana kwa kuweza kuitikia wito, lakini pia poleni na majukumu ya kila siku. Kwa majina naitwa Isha Karupa, afisa wa mahusiano Infinix Mobility. Leo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2019 tunaizindua rasmi Infinix S5. Kama mnakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu tulizindua Infinix S4, simu ambayo ilionekana kufanya vizuri na kupendwa sana na watu, na hii ni kutokana na kuwa na sifa nzuri, lakini pia kupatikana katika bei ambayo ilikuwa ni rafiki. Vile vile tumeona tusifunge mwaka bila kuwaletea mkubwa wao ama kinara katika S series ambayo ni Infinix S5. Nikisema kinara namaanisha kwamba hili ndio toleo jipya katika upande wa S series ambayo ina sifa nyingi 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 zaidi ukilinganisha na simu zote za awali ambazo zilikuwepo katika toleo la S series. S5 japokuwa S series inafahamika kuwa na kamera nzuri, lakini pia safari hii tumezingatia swala la muonekano, nikimaanisha design yake kama inavyoonekana mbele. Kioo chake kinaitwa Infinix O Display, ikiwa na maana kwamba eneo lake la mbele lote limetawaliwa na kioo. Hivyo basi Infinix S5 kutokana na Infinix O Display, kwa wale wapenzi wa kupenda kuangalia movie, kwa wale wanaopenda kujisomea document, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kucheza games, hii ni simu nzuri kwao, kwani inawapa uwanja mpana wa kufanya vitu vyote hivyo. Vile vile safari hii nimesema design imezingatiwa. Tukija kwenye upande wa kamera, Infinix S5 kamera yake ya mbele ipo ndani ya kioo, ambayo kamera yake ya mbele ni 32 megapixel, lakini vile vile nyuma iko na kamera nne, zote zikiwa na teknolojia ya AI. Kamera ya juu kabisa ni 16 megapixel, ya chini ni 5 megapixel, inayofuata ya tatu ni 2 megapixel na ya mwisho inaitwa AI lens. Hizi kamera zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini kila kamera inafanya kazi yake. Kuna ambayo kazi yake ni kufanya picha iwe na mwanga zaidi hata ambapo kuna giza, lakini pia kuna ambayo kazi yake ni kudetect tu kile kitu ambacho tunataka kupiga picha na chingine kufifia, ambayo tunaita bokeh effect. Lakini vile vile kupitia teknolojia ya AI ama artificial intelligence, kwa kifupi, kwa wale msiofahamu, artificial intelligence ni kama ubongo bandia. Ubongo bandia unafanya vipi kazi? Basi yenyewe ina uwezo wa kutambua kitu kwa haraka zaidi. Mfano, haya ni maji au haya ni maua. Kwa hiyo simu hii inakupa kitu halisi. Kama ni ua, basi ua litatoka na rangi yake halisi. Kama ni maji, maji yatatoka na rangi yake halisi. Kwa hiyo hivyo basi, kwa wale photographers, lakini pia kwa wale wanaofanya business online, hii ni simu yako, kwani bidhaa yako itatoka kama vile ambavyo inaonekana. Kitu kingine ambacho kimeboreshwa ama kimeongezwa katika S series ambayo ni Infinix S5 ni storage. Kama mnakumbuka S4 ilikuwa na 32 GB, lakini hii ina 64 GB na RAM ya 4 GB. Hivyo basi ina maana ina uwezo wa kutunza kumbukumbu nyingi pasipo haja ya kuongeza memory card. Kwa mfanyakazi wa ofisini ambao una document nyingi za kuhifadhi, kwa wewe mwanafunzi ambao una document nyingi za kujisomea, basi hii ni simu yako. Vile vile katika upande wa betri tunafahamika kwamba Infinix tuko vizuri, na katika S5 pia hatujawaacha nyuma. Infinix S5 ina betri kubwa ya miliamps 4000. Hauna haja ya kuzima data, unaweza kutumia simu yako wakati wowote ule data ikiwa on. Na baada ya kuongea machache, ningependa kusema asanteni.